Neno lako
That you would truly give us understanding,
kwamba utatupa kweli yako na ufahamu wako.
that we will walk in the truth that we learn today,
Tutatembea katika nuru ambayo tumejifunza leo
that our lives will be transformed.
na maisha yetu yatabadilishwa.
In the name of Jesus, I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. All right. We thank God for another opportunity that I can be able to see you.
Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine kwamba ninaweza kukuona wewe.
And thank you, Pastor, again for giving me an opportunity to speak.
Namshukuru pia mchungaji kunipa nafasi ya kuzungumza.
Hallelujah.
Amen.
Right. If my face is new to you,
Kama sura yangu ni mpya kwako,
my name is Felix.
jina langu ni Felix,
I am from Malawi.
natokea Malawi.
And I'm part of this family.
Ni sehemu ya familia hii.
All right? Yeah. So now we can go ahead and get into the word.
Nafikiri sasa tunaweza kuendelea kwenye neno la Mungu.
All right. Today I want to speak on a topic
Leo nataka nizungumze mada
called the God the Rewarder.
inayosema Mungu mtoa thawabu.
God the Rewarder.
Mungu mtoa thawabu.
You know, the Bible shows us different nature or characters of God.
Unajua Biblia inatuonyesha tabia tofauti tofauti za Mungu.
And it's very important that you get to know God in a personal way,
Na ni muhimu sana kumfahamu Mungu kwa namna ya kibinafsi,
but also to experience Him.
lakini pia kumuishi kwenye maisha yako.
All right, so let's start from our reading from the book of Hebrews, chapter 11, verse 6.
Tuanze kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 6. Ibrania 11 mstari wa 6.
Yes, you can read.
Maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Right. Now, the Bible says, if you are going to come to God,
Na Biblia inasema kama utakwenda mbele za Mungu,
it's a must that you have to believe.
ni lazima uamini.
All right? You have no option. It's a must to believe Him.
Hauna chaguo jingine, ni lazima uamini, umwamini yeye.
If you come without faith, you are not going to get what you came for.
Ukienda mbele za Mungu bila imani hauwezi kwenda kupata kile ambacho unakitaka.
So the Bible says without faith, it's impossible to please Him.
Na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
I believe that each one of us wants to live a life that will please God.
Najua wengi wetu hapa tunapenda kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu.
Yeah? I believe everyone here should have a desire to live a life that is pleasing to God.
Ninaamini kila mmoja wetu hapa anatakiwa kuwa na shauku ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
And that life is impossible to live without faith.
Na maisha hayo ni ngumu kuyaishi pasipo imani.
The word is must.
Neno lazima.
It's a must for you to live by faith.
Ni lazima wewe kuishi kwa imani.
Hallelujah.
Amen.
And then the Bible continues. It says that God is a rewarder
Na Biblia inaendelea inasema kwamba Mungu ni mtoa thawabu
of those that, in English it says, diligently seek Him.
Biblia ya Kiingereza inasema wale wanaomtafuta kwa bidii.
There has to be bidii in your tafutali. Yeah?
Inatakiwa kuwa na bidii katika kumtafuta yeye.
Yeah? Yes. I remember the other year in 2024,
Nakumbuka mwaka fulani 2024
when I was speaking to the young people, I told you, you have to kunja your shati.
nilipokuwa nazungumza na vijana, niliwaambia kwamba atakiwa ukunje shati.
Yes, you don't tafuta God like a window shopper.
Huwezi kumtafuta Mungu kama unatembea tembea tu madukani unaangalia angalia.
You know window shopping, yeah?
Si mnajua kutembea tembea kwa madukani eh?
If you don't have pesa, you go in town, you check prices of things, but you cannot pay for them.
Kama una hela unaweza kwenda mjini ukaangalia bei ya vitu lakini huwezi kulipa.
Okay? So that's, most people are like that.
Watu wengi wako kama hivyo.
We know that it's possible to live a life that is beyond what we are living.
Ni rahisi kuishi maisha ambayo tunaweza kuliko tunayoishi sasa hivi, inawezekana.
But we are not willing to pay the price.
Lakini hatuko tayari kulipa gharama.
And someone said, each one of us is as close to God as we are willing to pay the price.
Na mtu mmoja akasema, kila mmoja wetu hapa yuko karibu na Mungu kama atakuwa tayari kulipa gharama.
Okay? How much of God you have in your life is dependent on the price you have paid.
Kiwango cha Mungu uliye kwenye maisha yako inategemeana na gharama ambayo unalipa.
God says, He rewards those who diligently seek him.
Mungu anasema Anawapa thawabu wale wanaomtafuta yeye kwa bidii.
Hallelujah. So God is a rewarder.
Kwa hiyo Mungu ni mtoa thawabu.
You need to know that he rewards.
Unatakiwa ujue hivyo kwamba yeye hutoa thawabu.
There are many things that we have received in Christ as gifts.
Kuna vitu vingi tumepokea katika Kristo kama zawadi.
But a gift and a reward are two different things.
Lakini zawadi na thawabu ni vitu viwili tofauti.
Okay? If your son performs very well on an exam, you give him,
Kama mtoto wako anafanya vizuri kwenye mtihani,
what you give them is not a gift. It's a what? It's a reward.
kile ambacho utampa wewe sio zawadi, ni thawabu.
Okay? But if somebody has a birthday and you give them, what you give to them is a gift, it's not a reward.
Lakini kama mtu ana sherehe ya kuzaliwa, kile unachompa sio thawabu, ni zawadi.
All right? They are different things.
Ni vitu viwili tofauti.
So there is a lot that we have received as gifts of grace.
Kuna vitu vingi ambavyo tumevipokea kama zawadi ya neema.
But there is a dimension where you go to that requires you to pay a price.
Lakini kuna viwango ambavyo utaenda vinahitaji wewe ulipe gharama.
That's what makes a difference between a child and a man.
Na hiyo ndio inaweka tofauti kati ya mtoto na mtu mzima.
All right? All of us share the same Jesus,
Wengi wote hapa tunashare Yesu yule mmoja,
but what we can do in the spirit are different.
lakini vitu tunavyoweza kuvifanya katika roho ni tofauti.
It's not that God is mpendeleo.
Sio kwamba Mungu ana upendeleo,
It's just that most of us have not been willing to pay the price.
lakini kwa sababu wengi wetu hatuko tayari kulipa gharama.
So God is a rewarder.
Kwa hiyo Mungu ni mtoa thawabu.
Ebu, tell your neighbor, God is a rewarder.
Mwambie jirani yako, Mungu ni mtoa thawabu. Mwambie
Okay? God is a rewarder.
Mungu ni mtoa thawabu.
Hallelujah. All right, let's look at another scripture.
Tuangalie andiko jingine.
Colossians chapter 3.
Wakolosai sura ya 3
We'll read verse 23 and 24.
mstari wa 23 na mstari wa 24.
In English it says, and whatever you do, do it heartily, as to the Lord, not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ.
Biblia inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Now, if you knew that you are doing a work that you are doing for Christ, how well will you do it?
Kama ungejua kwamba unachokifanya unafanya kwa ajili ya Kristo, ungefanya kwa kiwango gani?
You know, when you are doing work and you think you are doing it for your boss, you are not going to give the excellence that you can give.
Kama utafanya kitu ukijua kwamba unafanya kwa ajili ya bosi wako, hautatoa, hautafanya kwa ubora ambao unatakiwa ufanye.
There is a famous painter.
Kuna mchoraji maarufu
He was painting in a church.
alikuwa anachora kwenye kanisa au anapaka rangi kwenye kanisa.
And he was painting at a corner where no one will see.
Na alikuwa anachora kwenye kanisa ambako hakuna mtu anayeweza amini, kwenye kona ambako hakuna mtu anayeweza kuona.
So someone asked him, why are you doing all that?
Na mtu mmoja akamuuliza, kwa nini unafanya hivyo?
No one will see what you're doing.
Hakuna mtu atakayeona unachokifanya.
He said, no, God is going to look at it.
Akasema, hapana, Mungu ataona.
He was using his gift to
Alikuwa anatumia karama yake
its most excellent.
kwa viwango vya ubora wake wote.
So when you are doing work, the Bible says, do it with all your heart,
Kwa hiyo unapofanya kazi, Biblia inasema fanya kwa moyo wako wote,
knowing that you will receive a reward.
ukijua kwamba utapokea thawabu.
Now, this work is in everywhere. Whether you are at your office, you do it with excellence, as though you are doing it for Jesus.
Na kazi hii unafanya popote, hata ukiwa eneo lako la kazi unafanya kwa ubora kama unavyofanya kwa Yesu,
Even when no one is looking.
hata kama hakuna mtu anayekutazama.
I told you, at our church in Malawi,
Niwaambia kanisani kwetu kule Malawi,
oftentimes I'm the one who cleans the toilets.
mara nyingi mimi ndiye ambaye wanasafisha vyoo.
No one has given me that responsibility. I just hate a dirty toilet.
Hakuna mtu aliyenipa uwajibu, ni kwa sababu tu mimi nachukia vyoo vichafu.
Okay? So I buy, if I see that the vifaa of cleaning have finished, I buy myself.
Nikiona kama vifaa kwa ajili ya usafi vinaisha, nanunua mwenyewe.
I buy the soap and everything, I do it.
Nanunua sabuni na vitu vingine nafanya.
No one tells me, I just do it.
Hakuna mtu aliyeniambia, ninafanya tu.
And whether no one is watching, I will do it to the excellence of my ability.
Hata kama hakuna mtu anayenitazama, nafanya katika viwango vyote vya ubora wangu.
All right? Because God watches over all those things. God puts it into account.
Kwa sababu Mungu anatazama kila kitu, Mungu anakihesabu.
Especially work that people are not looking at. Do it with excellence.
Hasa hasa zile kazi ambazo watu hawazitazami, fanya kwa ubora kabisa.
It's easier to do, things that everyone is looking, singing, and or things that make you popular. It's easier for you to do them well.
Unajua vitu ambavyo watu wanavitazama kama kuimba, vitu ambavyo vinakupa umaarufu, ni rahisi wewe kuvifanya vizuri.
Because you want people to clap hands for you. That was a powerful message.
Kwa sababu unataka watu wakupigie makofi kwamba Yesu umefanya vizuri.
All right? But there are some things that you do where no one is watching.
Lakini kuna vitu unaweza kuvifanya ambavyo hakuna mtu anayeona.
Those things matter in the spirit.
Hivyo vitu vina maana sana katika roho.
Okay? That's where the reality of who you are is seen when people are not looking.
Uhalisia wewe ni nani unaonekana pale ambapo hakuna mtu anatazama.
All right? And the Bible says that you will, knowing that you will receive the reward of inheritance.
Na Biblia inasema mkijua ya kuwa mtapokea thawabu ya urithi.
Now, an inheritance is very important because it means that you own something.
Urithi ni muhimu sana kwa sababu inamaanisha kwamba unamiliki kitu.
Okay? People like businesses because you can give a business to your son.
Watu wanapenda biashara kwa sababu wanaweza wakawapa watoto wao biashara.
All right? But if you're a doctor,
Lakini kama wewe ni daktari,
you cannot give your certificate to your son. Say, you can go and use it, yeah?
huwezi kumpa mtoto wako cheti kile kwamba nenda kakitumie.
So what the Bible is saying is, God can give you something that you can own in the spirit and even in the physical.
Kwa kile ambacho Biblia inasema, Mungu anaweza kukupa kitu ambacho unaweza kukimiliki katika ulimwengu wa roho hata katika ulimwengu wa mwili.
If you are serving him with all your heart,
Kama unamtumikia yeye kwa moyo wako wote,
there is something that God will give to you.
kuna kitu Mungu atakupa.
You see, God does not use people and dump them away.
Mungu hawezi kuwatumia watu na kuwatupa.
He's not like your ex-boy.
Iko hivyo.
God does not use people and dump them away.
Mungu atumie watu na akawatupa.
And you cannot beat God at giving. You cannot surpass God at giving.
Na huwezi kumzuia Mungu au kumshinda Mungu katika utoaji.
All right? God is a God who rewards.
Mungu ni Mungu anayetoa thawabu.
Hallelujah. All right, let's look at another scripture.
Tuangalie andiko jingine.
Matthew chapter 6
Mathayo sura ya 6
and verse 18.
mstari wa 18.
All right, now before you read, the book of Matthew
Kitabu cha Mathayo
is a book that talks about the kingdom of God.
ni kitabu kinachoongelea kuhusu ufalme wa Mungu.
And now when Jesus wanted people to know what the kingdom of God looks like,
Na Yesu alipokuwa anataka watu wajue ufalme wa Mungu unaonekanaje,
he gave a teaching from the book of Matthew chapter 5 up to chapter 7.
akatoa fundisho kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 5 mpaka sura ya 7.
It's called the Sermon on the Mount.
Inazungumzia hotuba ya mlimani.
All right, so he gave, when you look at those chapters, you will see what a person who lives in the kingdom of God looks like.
Ukitazama kwenye hizo sura mbili utaona namna ambavyo mtu anaishi kwenye ufalme wa Mungu alivyo.
And there are certain things that Jesus said expects that everyone in the kingdom will do.
Na kuna vitu vingine ambavyo Yesu alisema akitegemea kwamba kila mmoja kwenye ufalme wa Mungu atafanya.
All right, for example, he talks about when you pray,
Akasema pia kwa mfano, ukiwa unaomba, ukiwa unafunga, ukiwa unatoa,
when you fast, when you give, there are things like forgiveness.
vitu kama msamaha.
So those are things that each one of us, as long as you are in the kingdom of God, you are supposed to do.
Hivyo ni vitu ambavyo kila mmoja wetu kama upo kwenye ufalme wa Mungu lazima uvifanye.
So this one is one of them.
Na hili jambo moja hapa ni mojawapo ya hayo mambo.
All right, so you can read it.
Mstari wa 18, Mathayo 6 mstari wa 18.
Yeah.
Maandiko yanasema, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
So it just say, okay, it does not say reward you openly. Your translation here is, okay. In English it says, so that you do not appear to men to be fasting, but to your Father who is in the secret place.
Katika Biblia ya Kiingereza inasema,
And your Father who sees in secret will reward you openly. That one.
katika Biblia ya Kiingereza inaongelea kwamba kama utafanya sirini, Baba yako aonaye sirini atakupa matokeo waziwazi.
All right? Yes. So, the things that you do in the secret appear in public without you talking about them.
Vitu unavyovifanya sirini huwa vinatokea hadharani bila hata wewe kuviongelea.
Yeah. A person who talks too much of his accomplishments, their accomplishments are not big enough.
Unajua watu wanaoongea kuhusu mafanikio yao hadharani ni watu ambao mafanikio yao huwa ni madogo.
Yeah? You cannot, for example, people who are very rich,
Kwa mfano watu ambao ni matajiri
they don't talk about how much money they have in their account.
hawaongelei kiwango cha fedha walichonacho kwenye akaunti zao.
You know, as far as I've never seen Dangote talking about how much money he has in his bank account.
Sijawahi kumsikia Dangote anaongelea kiwango cha fedha zinazo kwenye akaunti yake.
Right? But us, when you have something small, you begin to want everyone to know. Yeah?
Lakini sisi ukiwa na kitu kidogo unatamani kila mtu ajue nini unacho.
Okay? Now, a person who does not have a secret life with God
Kwa hiyo mtu ambaye hana maisha ya siri na Mungu
will not have a word to speak about God in public.
hawezi kuwa na neno la kuzungumza kuhusu Mungu hadharani.
You cannot represent a God you don't know.
Huwezi kumwakilisha Mungu usiyemjua.
That's the biggest problem that we have today in the church.
Na hilo ni tatizo kubwa ambalo tunalo sasa hivi kanisani.
Yeah? We have a lot of people that talk about a God they don't know.
Tuna watu wengi wanaozungumza kuhusu Mungu wasiyemfahamu.
A lot of pastors who know Bible but they don't know God.
Wachungaji wengi wanajua Biblia lakini hawamjui Mungu.
These are two different things.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
God gave us the Bible to know about Him.
Mungu ametupa Biblia ili tujue kuhusu yeye,
But He gave us the Holy Spirit to know Him.
lakini ametupa Roho Mtakatifu ili tumjue yeye.
When a person begins to have encounters with God in the secret, it will appear in public.
Unajua mtu akianza kukutana na Mungu katika mahali pasiri itaonekana hadharani.
God will reward you openly. People will see it.
Mungu atakupa thawabu hadharani na kila mtu ataona.
People who knew me 10 years ago can be able to tell that there is something different about Felix.
Watu waliokuwa wanifahamu miaka 10 iliyopita wana kitu cha kusema cha tofauti kuhusu Felix.
They know. They know.
Wanajua
There is a difference that has been made when I began to spend time, quality time in the presence of God.
kuna utofauti ambao umetengenezwa nilipoanza kutoa muda wangu wa siri wa kutosha pamoja na Mungu.
Where I live, where my mother lives, it's not a big city. You know, Iringa is very, very better, a lot better than where we live.
Kule mamangu anakoishi sio mji mkubwa, nafikiri Iringa ni mji mkubwa zaidi ya ule ambao mamangu anaishi kule.
So I have some things that I do to seek God.
Kuna vitu kadhaa ambavyo huwa anafanya kumtafuta Mungu.
When I don't want my mother to disturb me, when you cannot fast very well if my mother is around.
Unajua huwezi kufunga vizuri mamangu akiwa karibu.
My mom is very nice, so she will bring, even if you tell her I'm fasting, she will still bring popo to you, say, please, just try a little bit.
Hata kama umefunga mamake ataleta vitu tu angalau ule kidogo.
So there is a place I like to go to pray.
Kwa hiyo kuna eneo fulani ambao unapenda kwenda kuomba.
I go there very often. Sometimes I ask myself, what do people think I'm going to do?
Ninaenda pale mara nyingi sana. Wakati mwingine najiuliza watu wanafikiria ninaenda kufanya nini huko.
It's just a bush somewhere, and I go there alone.
Nikaa kwenye vichaka vichaka fulani hivi ambapo naenda mwenyewe.
And I've been doing that for several years now.
Na nimekuwa nikifanya hivyo kwa miaka kadhaa sasa.
But those are that place is where God has revealed secrets about my life that I did not know about myself.
Na hayo ni maeneo ambayo Mungu amefunua siri kubwa sana kuhusu maisha yangu ambayo nilikuwa sizifahamu.
Sometimes you go there when you don't feel like praying, but you say, I will still go. God knows my heart.
Na wakati mwingine hata kama hujisikii kuomba huwa anasema naenda tu, Mungu anaujua moyo wangu.
Because the price that you are paying counts in the spirit.
Kwa sababu gharama ambayo unalipa inahesabika katika roho.
Hallelujah.
Amen.
So God is a rewarder.
Kwa hiyo Mungu ni mtoa thawabu.
Hallelujah.
Amen.
All right. Now, there are two kinds of rewards that God gives.
Kuna aina mbili ya thawabu ambazo Mungu anatoa.
All right. So in English, we will say retributions and, retributions are things which are not good. Like if you have done something bad, God will still reward you.
Mojawapo ya thawabu ambayo Mungu anatoa ni malipo mabaya ambayo tunasema ukifanya kitu kibaya adhabu. Ukifanya kitu kibaya Mungu anakuadhibu.
All right? Everything you do, whether good or bad, has a reward.
Kila kitu ambacho nakifanya kama ni kizuri au kibaya kina thawabu yake.
All right? So there are retributions and rewards. Rewards now meaning the good side of things.
Na kwa hiyo kuna adhabu na thawabu ambayo tunasema ni nzuri.
Why? Because God's character is a God who is just.
Kwa sababu tabia ya Mungu ni kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki.
Like I said, God shows himself in different ways.
Kama nilivyosema, Mungu amejionyesha kwetu sisi kwa namna tofauti tofauti.
In the book of Revelation, there is a type of angels that are called seraphim.
Katika kitabu cha Ufunuo kuna aina ya malaika ambao wanaitwa maserafi,
Wait, cherubim.
wanaitwa makerubi,
Yeah, so all these are different angels, right?
au ni aina kadhaa ya malaika.
Okay, so they are seraphim, cherubim, and there are different levels also.
Kuna makerubi na maserafi na kuna aina nyingine za malaika.
All right, now these angels have six wings.
Hao malaika wana mabawa sita,
Right, some they use them to cover their body.
mawili mengine wanayatumia kujifunika mwili wao,
Some they use to fly, two of them.
mengine mawili wanatumia kuruka,
Some they cover their face.
mengine mawili wanajifunika katika sura zao.
But this one, they have four different faces.
Lakini hao malaika wana sura nne tofauti.
All right, they have a face of a human being.
Wana sura ya mwanadamu,
All these things are representative of Jesus.
na hivi vyote vimeonyeshwa katika Kristo.
Right? They are symbolic of who Jesus Christ is.
Ni alama ya vile ambavyo Yesu alivyo.
All right, because the face of Jesus has a human, has a humanity.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na ubinadamu.
All right? There is a human side of Jesus.
Kwa hiyo kuna sehemu ya ubinadamu ya Yesu
All right? And then there is the face of an eagle.
na kuna sura ya tai.
Okay, now the eagle represents Jesus' divinity.
Na katika ile sura ya tai inaonyesha uungu wa Yesu.
All right? And then there is the bull, the face of a bull.
Na kuna sura nyingine kama sura ya ng'ombe.
All right? And the bull represents the cross, the sacrifice that Jesus gave.
Na ile sura ya ng'ombe inaonyesha sadaka ambayo Yesu alitoa.
All right? Because in the Old Testament,
Kwa sababu katika Agano la Kale
if you are a king, you cannot give a sacrifice of a goat. You have to give a bull.
kama mfalme huwezi kutoa sadaka ya mbuzi, lazima utoe sadaka ya ng'ombe kubwa ile.
All right? So it's the excellence of the sacrifice that Jesus gave on the cross.
Inaonyesha ubora wa sadaka ambayo Yesu ameitoa.
And then there is a side of the lion.
Na kuna upande wa sura ambao ni sura ya simba.
Now, that talks about his kingship. When he comes back, he will come to rule.
Na hiyo inaongelea kuhusu ufalme wake kwamba atakaporudi tena atarudi kutawala.
And he will come to judge that which is there.
Na atakuja kuhukumu wale ambao waliopo.
All right? Now, someone also gave, it's the same things, but in a different way.
Lakini mtu mwingine pia akatoa maana nyingine kwa namna tofauti pia.
He said God has these different faces.
Akasema Mungu ana sura hizi tofauti.
All right, so there's God the compassionate.
Kuna kwamba kuna Mungu mwenye huruma na upendo.
So when you are praying for a shoe, God the compassionate, his fatherhood answers your prayer.
Kwa hiyo unapoomba kuhusu labda kiatu, Mungu katika ubaba wake kwa huruma yake anakujibu maombi yako.
When you're asking for forgiveness, he is the God the merciful who answers you.
Unapoomba kuhusiana na rehema au msamaha, Mungu katika huruma zake anakusamehe.
But there is a dimension of God which is God the government.
Lakini kuna kiwango cha Mungu ambacho Mungu kama serikali.
Now, for example, if a person here, maybe you committed some sin.
Kwa mfano kama kuna mtu hapa labda amefanya dhambi, umemuua mtu labda,
You killed somebody. You come here and pray.
unakuja hapa na kuomba na unasema Mungu nisamehe, Mungu atakusamehe.
Say, God, forgive me. God will forgive you. But when the police come, they will not understand your forgiveness of God.
Lakini polisi wakija hawataelewa msamaha wa Mungu kwako.
You still have to go to jail.
Lazima uende jela.
You are saved, but you pray in jail there.
Umeokolewa lakini bado utaenda kule jela.
And they are not doing something against God. They are doing God's justice.
Na hawatafanya kitu kingine tofauti na Mungu, wanafanya haki ya Mungu.
So there is a type of thing that God does. He does it as a government.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kama serikali.
All right? God is just.
Mungu ni mwenye haki au ni wa haki.
He does the way we have a court, the court case that does not care about your feelings.
Unajua kama ambavyo mahakamani hawajali kuhusiana na hisia zako.
If the law says you have to be punished, then it does not care how the judge is feeling. You are going to get to jail.
Unajua kama sheria inasema utakao uadhibiwe, haijalishi hakimu anajisikiaje kuhusu wewe, utaenda tu kwenye adhabu.
So when Jesus comes back to give to people according to the works they have done, you will receive according to your works.
Kwa hiyo Yesu atakaporudi na kuwapa watu kwa vile walivyofanya, watapokea sawa sawa na kazi zao.
All right? They will not be, whether you show a very sad face, it does not matter that day.
Hata ukionyesha sura ya huzuni haitatetea chochote siku hiyo.
You can only change now while you have time.
Unaweza kubadilisha sasa hivi wakati unao muda.
Yeah, but that time Jesus will have no feelings and emotions about you.
Wakati huo Yesu atakuwa na hisia zozote kuhusu wewe.
He will be just the way a government works.
Atakuwa na haki kama ambavyo serikali inafanya.
And I was watching a video.
Na nilikuwa natazama video fulani.
Someone was asking a question.
Mtu fulani alikuwa anauliza swali.
He was saying, in the church, I'm a leader of a department and the people are behaving this way and that way.
Akasema kanisani mimi ni kiongozi wa idara na watu wanafanya hivi na vile.
So the person who answered said, so you think because you are serving God, you people have to do work anyhow.
Na mtu aliyemjibu akasema, Kwa hiyo unafikiri kwa sababu unamtumikia Mungu unaweza ukafanya vyote vile unavyotaka.
You have to sack them. Let them, even though they are not paying them, tell them you cannot do this work anymore.
Kwa hiyo unaweza ukawafukuza hata kama huwalipi chochote, unawalipa, unaweza kusema siwalipi tena.
No, they are not paid. Like the way you are doing IT stuff here.
Okay, kama vile ambavyo mimi nafanya labda kupiga picha na nini hapa kanisani.
And so because you're saying, no one is paying me, so I will just do it anyhow.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa sababu hakuna anayelipa naweza nikafanya vyovyote tu.
And so the guy said, sack that person. Tell him he will never do the work.
Yule mtu akamwambia mfukuze huyo mtu, mwambie hutafanya hiyo kazi tena.
Use your governmental authority to clear the problem.
Tumia mamlaka yako ya kiserikali kuondoa tatizo.
All right? Because you are acting in the nature of God that way.
Kwa sababu hapo unafanya kwa asili ya Mungu.
When you know one side of God, you can get yourself into problems.
Unajua ukijua upande mmoja wa Mungu tu unaweza kuingia kwenye matatizo.
All right? You need to know God in every dimension.
Unatakiwa umjue Mungu katika viwango tofauti tofauti.
All right? And then there is God the creator.
Lakini kuna Mungu muumbaji
And then the God the commander, the one who rules the armies.
na kuna Mungu mwenye mamlaka anayetawala.
All right? All of that is one God.
Hivyo vyote ni Mungu mmoja.
God is the one only is one being that is completely loving and completely just.
Mungu ni kiumbe sasa. Mungu ni Mungu ambaye wakati mwingine anapenda na wakati huo pia anatoa hukumu yake.
All of them are within him to the greatest dimension.
Viwango vyote hivyo viko ndani yake katika level ya juu kabisa.
And that's the God that we serve.
Na huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia.
So when we speak about God's justice,
Kwa unapozungumza kuhusiana na haki ya Mungu,
we are talking about something that is an attribute of God
kwa hiyo inaongelea mojawapo ya sifa ya Mungu ambayo inafanya kazi katika viwango vyote.
that works in every dimension. All right, now, in what things is God going to give you reward in?
Kwa hiyo kuna ni maeneo gani au kuna vitu gani ambavyo Mungu ataenda kukupa thawabu sasa?
So there are probably many things, but I will speak about four.
Kuna maeneo kadhaa, lakini nitaongea kuhusu mambo manne.
Number one
Eneo la kwanza ambalo Mungu atakupa thawabu
is in your seeking of the face of God.
ni katika kutafuta uso wake Mungu.
All right? The scripture that we read from Hebrews chapter 11.
Lile andiko ambalo tumesoma kitabu cha Ibrania sura ya 11.
There is another scripture that I want us to think about.
Kuna andiko jingine ambalo nataka tutafakari.
The Bible says in the book of Romans,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi,
all things
vitu vyote
work together
vinafanya kazi pamoja
for good, work together for good, for those that love him.
kwa wema, vinafanya kazi kwa wema kwa wao wanaompenda yeye.
So it's not that all things work together for everyone. It works together for those that love him.
Sio kwamba vitu vyote vinafanya kazi kwa watu wote tu, no, vinafanya kazi kwa wale wanaompenda yeye.
Jesus loves everyone.
Unajua Yesu anampenda kila mmoja wetu, lakini sio kila mmoja wetu anampenda Mungu.
But it's not everyone who loves God. Yeah? Not everyone in church loves God.
Unajua sio kila mtu kanisani anampenda Mungu.
In fact, you can love the choir without loving Jesus.
Kiukweli ni kwamba unaweza ukaipenda kwaya bila kumpenda Yesu.
You can love the church without loving Jesus.
Unaweza ukalipenda kanisa bila kumpenda Yesu.
You can love the music in the church without loving him.
Unaweza kupenda muziki kanisani bila kumpenda Yesu.
And there are many people like that.
Na kuna watu wengi kama hao.
Because Jesus said the evidence that you love him is seen in your obedience.
Kwa sababu Yesu anasema ushahidi ya kwamba unampenda yeye unaonekana katika utii wako.
Yeah? The love language of Jesus is obedience. For you to show him that you love him is obedience.
Lugha ya Yesu ya upendo ni utii. Kuonyesha kwako unampenda yeye ni kumtii kwako.
If you don't love him, it will be seen in the way you obey him.
Na kama umpendi yeye itaonekana kwa namna ambavyo unamtii yeye.
The people that don't love Jesus, they are the ones that you have to force to come to pray.
Unajua watu ambao hawampendi Mungu ni wale ambao unataka uwalazimishe kuja kuomba.
You have to call them 20 times before they can come.
Unataka uwapigie simu mara 20 kabla hawajaja.
Such a person is a person who has not seen God for themselves.
Unajua watu kama hao ni watu ambao hawajakutana na Mungu wao wenyewe.
Because if you truly have known Christ in his love, there is no way a person will force you.
Unajua kama umemjua Yesu katika upendo wake, huwezi kuwa mtu wa hivyo.
Every day people have to push you.
Kila siku watu lazima wakusukume.
A prayer that will help you.
Maombi ambayo yatakusaidia wewe.
You know, this is, you are trying, it's something that will help you by yourself.
Ni kitu ambacho kitakusaidia wewe mwenyewe.
And you want people to push you to do it.
Na unataka watu wakusukume kufanya.
It's a sign that you don't love God.
Ni ishara ya kwamba humpendi Mungu.
And a person who begins to seek the face of God,
Na mtu ambaye anaanza kutafuta uso wa Mungu,
there is rewards that God gives.
kuna thawabu ambazo Mungu anatoa, vitu ambavyo fedha haiwezi kununua.
Things that money cannot buy. For example,
Kwa mfano,
one day when Jesus was walking,
siku moja Yesu alikuwa anatembea,
he was about to go to the cross.
alikuwa anakaribia kwenda msalabani.
So he asked his disciples, who do people say that I am?
Kwa akawauliza wanafunzi wake kwamba watu wanasema mimi ni nani?
And so some say you are Jeremiah.
Wengine wanasema wewe ni Yeremia,
Some say you are so and so.
wengine wanasema wewe ni fulani fulani.
Now, there's a very great difference between Jeremiah and Jesus.
Na ukweli ni kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Yeremia na Yesu.
Truly, Jeremiah is a great prophet.
Ukweli ni kwamba Yeremia ni nabii mkuu,
But you cannot compare Jeremiah and Jesus.
lakini huwezi kumlinganisha Yeremia na Yesu.
Yeah? You can't. They are very, very different.
Huwezi. Kuna utofauti.
So the way you know God matters.
Kwa hiyo namna unamjua Mungu ina maana sana.
When you meet a real life situation, the knowledge you have of God is what will help you during that time.
Unapokutana na wakati mgumu, Mungu unayemjua ndio atakusaidia wakati huo.
What other people have said about him may help a little bit, but what you have experienced is what will stand in that time.
Yale ambayo watu wamesema kuhusu Mungu yanaweza kukusaidia kidogo, lakini unaoyajua kuhusu Mungu ndio yanayoweza kukutoa wakati huo.
Jesus is not Jeremiah.
Yesu sio Yeremia.
But some people thought that he was Jeremiah.
Lakini watu wengine walifikiri kwamba yeye ni Yeremia.
Because maybe that's how far they had gone with knowledge.
Kwa sababu inawezekana hicho ndio kiwango chao cha ufahamu.
But Peter said, you are Jesus, the Son.
Lakini Petro
You are the Christ, the Son of God.
akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
And then Jesus said,
Na Yesu akasema
most favored are you, Simon Peter.
umependelewa sana wewe Simon Peter.
So one of the things that God gives to people is favor. People who love him.
Mojawapo ya kitu ambacho Mungu anawapa watu wanaompenda yeye ni upendeleo au kibali.
All right? So one of the rewards of seeking the face of God is favor.
Mojawapo ya thawabu ya kutafuta uso wa Mungu ni kupata kibali.
And favor that gives you introduction into the wisdom of God.
Na kibali ambacho kinakuingiza kwenye hekima za Mungu.
All right? Yesterday I was reading the story of Joseph.
Jana nilikuwa nasoma habari ya Yusufu.
Okay, let's go to the book of Genesis.
Twende kitabu cha Mwanzo
Genesis chapter 39.
sura ya 39.
All right? So Genesis 39, read verse 2.
Mwanzo 36 39 mstari wa pili.
All right. Yeah, yes.
Maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Now the Bible says the Lord was with Joseph.
Na Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
This is a young man who has been taken into captivity.
Huyu ni kijana mdogo ambaye amechukuliwa kwenda utumwani.
Situations are bad, but God is with him.
Hali yake ni mbaya, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Suffering is not a sign that God has left you.
Unajua mateso sio ishara kwamba Mungu amekuacha.
Just because you are going through something does not mean God has left you.
Kwamba unapitia mambo kadhaa haimaanishi kwamba Mungu amekuacha.
It's possible to be with God and be going through a dark season of life.
Inawezekana ukawa na Mungu na ukapitia nyakati ngumu kwenye maisha.
And the Bible says God, the Lord, was with Joseph.
Na Biblia inasema Bwana alikuwa na Yusufu.
So it's possible for God to be for you,
Inawezekana Mungu akawa kwa ajili yako,
and it's possible for God to be with you.
na inawezekana Mungu kuwa pamoja na wewe,
But it's more important that God should live in you.
lakini ni muhimu sana kwamba Mungu aishi ndani yako.
All right? So God for you,
Kwamba Mungu awe kwa ajili yako,
with you, but more importantly, he should be in you.
awe pamoja na wewe, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba awe ndani yako.
That's what we have. The Bible says that our spirit and the spirit of Christ have become one. That's in the book of Second Corinthians chapter 5. I've gotten the scripture.
Biblia inazungumza kitabu cha Korinto wa pili sura ya 5 kwamba Roho wa Kristo na sisi tumeunganika pamoja.
Yeah. Yeah. That he who is in Christ is one spirit with him.
Kwamba yeye aliye katika Kristo ni roho moja pamoja na yeye.
That your spirit has been so combined with the Holy Spirit that they have become one.
Kwamba roho yako imeunganishwa na Roho Mtakatifu, umekuwa kitu kimoja.
All right? So much that when you begin to pray,
Kwa kiwango ambacho unapoanza kuomba
there is a dimension that you come to where you know that it's no longer I praying, the Holy Spirit has taken over.
kuna viwango vinakuja ndani yako, unajua sio mimi ninaomba, Roho Mtakatifu amechukua nafasi.
You have a version of Christ who is the risen Lord.
Unajua una kiwango cha Yesu ambaye ni Bwana aliyefufuka.
See, Jesus who walked in Nazareth was limited.
Unajua Yesu alikuwa anatembea Nazareti, alikuwa na ukomo, alikuwa na mipaka.
He could not be everywhere at the same time.
Alikuwa hawezi kuwa kila mahali kwa wakati mmoja.
He needed to pray for the Father to answer him.
Alitakiwa aombe ili Baba aweze kumjibu.
But the same Jesus, the same one that John walked with, when he saw him in the book of Revelation
Lakini Yesu yule yule, yule ambaye tembea na Yohana, alipomuona katika kitabu cha Ufunuo kama Bwana aliyefufuka,
as the risen Lord, John almost died because of the power of his presence.
Yohana akakaribia kufa kwa sababu ya uwepo wa upako wake.
He's the same one that we believe in.
Ni yule yule ambaye tunamwamini.
And if you begin to believe that the Lord Jesus, the risen Christ, lives inside of you, there are things that will change.
Na ukianza kuamini kwamba Yesu Kristo aliyefufuka anaishi ndani yako, kuna vitu vitaanza kubadilika.
The risen Lord, the one that's seated on the throne,
Yule aliyefufuka anayeketi katika kiti cha enzi,
the one who rules over the affairs of the nations,
yule ambaye anatawala katika dunia yote,
that one is inside of you.
yule yuko ndani yako.
I mean, that will in itself has to change the way you think.
Hiyo tu inatakiwa ibadilishe namna ambavyo unafikiri.
You serve a risen Lord,
Unamtumikia Bwana aliyefufuka,
the one that's seated at the highest authority in all the universe,
yule ambaye amekaa katika mamlaka ya juu kabisa katika ulimwengu wote.
the one whose name commands respect even in hell.
Jina lake, yule ambaye jina lake linaheshimika hata kuzimu,
That's the one that you believe in.
yule ndiye ambaye tunamwamini.
When you begin to believe like that, even when you pray for demons, they will know.
Unajua ukianza kuamini hivyo, hata unavyoomba kuhusiana mapepo yatajua tu.
What you believe matters.
Kile ambacho unaamini kina maana sana.
That level of knowledge comes when a person begins to seek the face of God.
Aina hiyo ya ufahamu inakuja pale mtu ambapo anaanza kutafuta uso wa Mungu.
So the favor of God was on Joseph,
Kwa hiyo kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Yusufu,
because this was a man that was committed to serving God.
kwa sababu huyu ni mtu ambaye aliamua kumtumikia Mungu, alijitoa kumtumikia Mungu.
Now, I want you to imagine, if you are a parent,
Nataka ufikirie kama wewe ni mzazi,
how good do you have to train a child
ni kwa kiwango gani unatakiwa umfundishe mtoto wako
that at 17 years or 18 years old, he has been taken away?
kwamba katika miaka 17 anachukuliwa
And then he will maintain your faith in Jesus Christ even when he's away from you.
na akaendelea kulinda imani yake katika Kristo hata kama yuko mbali na wewe.
You know, Joseph had no pastor.
Unajua Yusufu hakuwa na mchungaji.
He was in a completely different land, alone with God.
Alikuwa kwenye nchi tofauti kabisa peke yake na Mungu.
But the God he had known from his father, he kept the faith in him.
Lakini Mungu aliyemjua kutoka babake alitunza imani yake.
Maybe let's not talk about you yourself, the parent. If you leave this church and go to Dar es Salaam, are you going to maintain the faith you have here?
Okay, tusiongelee watoto, tuongelee wewe mwenyewe mzazi. Ukitoka hapo ukaenda Dar es Salaam, utaendelea kulinda imani ulionayo hapo?
Can people look at you? You know, here everyone you greet, Bwana Yesu asifiwe. Without you greeting people, Bwana Yesu asifiwe, can people be able to tell that you are born again?
Unajua hapa tunasalimia watu Bwana Yesu asifiwe. Bila wewe kuwasalimia watu Bwana Yesu asifiwe, unafikiri watu watajua kwamba umeokoka? Yaani watu wanaweza kujua kama umeokoka bila kuwasalimia Bwana Yesu asifiwe?
You know, we really have to commit ourselves to knowing God.
Unajua lazima tujitoe kumjua Mungu.
Hallelujah.
Amen.
All right, another thing.
Jambo jingine,
So we have spoken about the favor that God brings.
kwa tumeangalia kibali ambacho Mungu anatoa,
Favor that will give us knowledge into the supernatural.
kibali ambacho kinatupa ufahamu wa kimungu.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
There is a certain level of life
Kuna viwango fulani vya maisha
where wisdom matters than power.
mahali ambapo hekima ina maana sana kuliko nguvu.
Now, we are not talking about human wisdom. We are talking about wisdom of the supernatural that comes from the spirit world.
Na tuongelee hekima kibinadamu, tuongelee hekima ya kiungu ambayo inatoka katika ulimwengu wa roho.
When the time had come for God to raise Joseph up,
Unajua wakati muda umefika wa Mungu kumuinua Yusufu,
God gave a dream to Pharaoh.
Mungu akampa ndoto Farao.
And that dream, every magician in the land of Egypt failed to interpret it.
Na ile ndoto kila mchawi kwenye nchi ya Misri alishindwa kuitafsiri.
The interpretation can only come from where the dream came from.
Kwa sababu tafsiri inaweza kuja kutoka mahali tu ambako ndoto imetokea.
But God knew that the only person I've trained here who has passed every test I've taken him is Joseph.
Lakini Mungu alijua mtu pekee ambaye yuko hapa, nimemfundisha na amepita majaribu yote, ni Yusufu.
And so Joseph came.
Na Yusufu akaja.
He gave, first of all, the interpretation of the dream.
Jambo la kwanza akatoa maana ya ndoto,
And he gave what is called the strategic foresight. The ability to not just tell the future, but what you must do to be productive in it.
na akatoa mikakati ya kitu gani kifanyike ili kuweza kuzalisha.
Strategic foresight.
Akatoa mikakati ya mbeleni nini kifanyike.
And when the man spoke, even Pharaoh himself, who was considered a god, said there is no one else who the Spirit of God is in like this man.
Na alipoongea Farao mwenyewe ambaye alikuwa na miungu mingine alisema ni nani mwingine aliye kama huyu ambaye roho ya miungu anakaa ndani yake.
So there is a level to which God can take you
Kwa hiyo kuna viwango ambavyo Mungu anaweza kukuchukua,
that even people in the world can be able to submit to the God that you have.
kiwango ambacho hata watu wa duniani wanaweza wakapiga magoti chini ya Mungu uliye naye,
Because of the level of manifestation of the presence of God in your life.
kwa sababu ya viwango vya udhihirisho uwepo wa Mungu katika maisha yako.
And that will require a price to be paid.
Na hiyo inahitaji gharama ya kulipa, na hiyo haitokei hivi hivi, sio bure.
That is not free. If it were like that, every one of us here would have been something in life, yeah?
Na tungekuwa hivyo, kila mmoja wetu hapa angekuwa mtu fulani.
We need to give ourselves to the seeking of the face of God.
Lazima tujitoe wenyewe katika kutafuta uso wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Seeking the face of God will give you identity and stability.
Kumtafuta uso wa Mungu kutakupa utambulisho na ustahimilivu.
Hallelujah. All right. Now, one other thing that God rewards is when we stay faithful in times of persecution and suffering.
Kitu kingine ambacho Mungu anaweza akatupa ni pale ambapo tunasimama katika kuwa waaminifu wakati wa mateso na wakati wa majaribu.
All right, let's look at 2 Corinthians chapter 4, verse 17.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17.
Yeah, you can read it.
Maandiko yanasema, maana dhiki yetu nyepesi yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Hallelujah.
Amen.
So our present suffering
Kwamba mateso yetu ya sasa
in the path of righteousness
katika njia ya haki
creates for us an eternal weight of glory. Glory. Eternal weight of glory.
inatengeneza utukufu wa milele.
So it's not just eternal, but weight, like it's really something powerful, right?
Inatengeneza utukufu wenye nguvu wa milele.
Everything that you go through.
Kila kitu ambacho unapitia.
You know, there are people that if you are going to be a believer for a long time, you will pass through things that will not make sense.
Unajua kama utaendelea kuwa muamini kwa muda mrefu utapitia vitu ambavyo wakati mwingine hata havina maana.
Things that you will not understand.
Vitu ambavyo hautavielewa.
You ask God questions, but don't leave your faith.
Unamuuliza Mungu maswali, lakini usiache imani yako.
You know, your parents can die.
Unajua wazazi wako wanaweza wakafa,
You have prayed everything that you know how to pray and still somebody dies.
na unaweza kwamba maombi yote ambayo unaweza kuomba na unaona mtu anakufa.
If you are going to persevere through that, it's creating for you an eternal weight of glory.
Kama utavumilia katika hilo, itakutengenezea utukufu mkuu wa milele.
You know, you turn to Jesus, your partner leaves you. That is creating an eternal weight of glory. One day we will see the price, I mean the reward of the suffering that we went through.
Unamgeukia Yesu na mtu wako karibu anakuacha, hiyo inakutengenezea utukufu wa milele mkuu ambao utauona baadaye.
Suffering is not a reason for you to leave God.
Kuteseka sio sababu ya wewe kumwacha Mungu.
That thing, in fact, you know, there are some things that we pray for that if you go through suffering, God puts them on you and it cannot be taken away from you.
Kuna vitu ambavyo tunapoomba Mungu anaviweka juu yetu na havitoki.
Let me repeat that slowly.
Okay?
There are some things that we are praying for.
Kuna vitu ambavyo tunaviombea.
God, give me this. God, give me that.
Tunasema Mungu nipe hiki, nipe hiki.
And God may not give you at this time.
Na Mungu anaweza asikupe sasa hivi.
And he will allow you to go through pain
Na anaweza kukuruhusu upitie maumivu.
After that, the things that you had been praying for, God will give them to you without prayer.
Na baada ya hapo vitu ambavyo umekuwa ukiviombea Mungu atakupa hivyo vitu bila maombi.
Because that pain has created you a different thing inside of your heart.
Kwa sababu yale maumivu yametengeneza kitu cha tofauti ndani ya moyo wako.
So suffering is a necessary part of Christianity.
Kimsingi mateso ni sehemu muhimu katika maisha ya Ukristo.
Whether, you know, don't be afraid to say, I'm going, I cannot talk the truth here. They will take me out of my job. My friend, do what is right.
Usiseme kwamba siwezi kusema kweli hapo atanifukuza kwenye kazi. Ndugu yangu, sema kile ambacho ni sahihi,
Of course, with the wisdom of God.
lakini pia kwa hekima ya Mungu.
But do what is right.
Lakini fanya kile ambacho ni sahihi,
And the Lord knows how to repay the faithfulness that you show.
na Mungu anajua namna ya kulipa uaminifu ambao utauonyesha.
Hallelujah. So every suffering has an eternal weight of glory.
Kwa hiyo kila mateso ina utukufu mkuu wa milele.
Hallelujah.
Amen.
Joseph
Yusufu
was wrongly accused. Wrongly accused.
alihukumiwa bila kosa.
So he has been hukumiwa bila kosa
Akahukumiwa bila kosa
and goes to jail for many, many years.
na akaenda jela kwa miaka mingi.
There is one book I read.
Kuna kitabu fulani nilikisoma,
It says that he stayed in the house of Potiphar 2 years.
inasema alikaa kwenye nyumba ya Potifa kwa miaka 2
And he spent 12 years in prison.
na alitumia miaka 12 jela.
Now imagine,
Nafikiria
a person who has committed no wrong.
mtu ambaye hajafanya kosa lolote,
In fact, you have gone to prison because you are trying to stay faithful to God.
na kimsingi ni kwamba umeenda jela kwa sababu unajaribu kuwa mwaminifu kwa Mungu,
And you spend 12 years in prison.
na unatumia miaka 12 gerezani.
That's painful, yeah?
Inaumiza sana, si ndio?
I mean, if he had had sex with the wife of Mrs. Potiphar, no problem. He would have had no problems.
Lakini kama angelala na mke wa Potifa ingekuwa hakuna shida kwa sababu alifanya kosa.
He would have become the boss of the house.
Angekuwa labda boss wa ile nyumba,
But he would have missed his destiny.
lakini angepoteza hatima yake.
And then what does God do?
Lakini kitu gani Mungu alifanya?
God reversed the situation.
Mungu akageuza ile hali.
Joseph became far more powerful than Potiphar and his wife.
Yusufu akawa na nguvu kuliko Potifa na mke wake.
Pharaoh said
Unajua Farao alisema
that no one will lift a foot in all of Egypt without you talking.
kwamba hakuna mtu atakayeinua mguu wake katika nchi yote ya Misri bila wewe Yusufu kuongea.
Joseph was very powerful.
Yusufu alikuwa mtu mwenye nguvu sana,
But it came as a reward of faithfulness.
lakini ilikuja kama thawabu ya uaminifu.
Hallelujah.
Amen.
Faithfulness as a reward.
Uaminifu na thawabu.
In heaven we are going to be shocked.
Unajua mbinguni tunaenda kushangaa sana.
When I was in Mbeya, I was visiting a pastor.
Nilipokuwa Mbeya nilimtembelea mchungaji fulani.
He has a church, a small church.
Ana kanisa dogo tu.
All the people there, they are just children.
Watu wengi pale ni watoto watoto.
There are no older people 40 there.
Hakuna mtu mwenye umri wa miaka 40 pale.
When I say children, I mean, I think all of them are below 20. All of them.
Ninaposema watoto wengi wao ni chini ya miaka 20.
Now, when I went to visit them,
Nilipoenda kuwatembelea,
I found maybe a 11 year, maybe 9-year-old child like that.
nilimkuta kijana mwenye miaka kama 9 hivi.
He was preaching to his friends.
Alikuwa anahubiria wenzie.
I saw him last year.
Nilimuona mwaka jana na nimemuona mwaka huu.
I saw him this year. And I knew that these people have been faithfully teaching these children so much that these children have taken responsibility over their spiritual life.
Na nikajua kwamba huyu mchungaji amewafundisha watoto kwa uaminifu mpaka watoto wamechukua wajibu wa maisha yao.
God looks at that and says, this is my son.
Unajua Mungu anatazama yule anasema huyu ni kijana wangu, huyu ni mwanangu.
Faithfulness.
Uaminifu.
There is no big budget there. There is nothing that's colorful.
Unajua hakuna kitu, hakuna bajeti kubwa wala hakuna kitu kinachoonekana vizuri pale.
But God looks at the faithfulness of the heart.
Lakini Mungu anatazama uaminifu wa moyo.
And if God one day, when we meet God and he says, no, this one served me faithfully, we will all wonder because we don't know him.
Na siku moja tukikutana na Mungu akasema huyu alinitumikia kwa uaminifu, tutashangaa kwa sababu hatukuwa tunamfahamu huyo mtu.
Faithfulness matters to God.
Uaminifu ni wa maana sana kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So, when you're passing through persecutions,
Kwa unapopitia mateso,
and you are faithful to God,
na ukawa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakupa thawabu.
God will reward you. Now, I want to say something.
Nataka niseme jambo.
One other thing that God, I think the best way to say it is not reward, but compensate.
Namna nyingine ambayo Mungu anafanya ni kupa fidia.
Aha. Is when you don't, when you have been treated unjustly, like what I've said here.
Kama umefanyiwa isivyokuwa sawa.
Sometimes when you do not have what other people have.
Wakati mwingine kama hauna kile ambacho wengine wanacho.
Okay? Let's give an example.
Hebu tutoe mfano.
Leah.
Lea.
Jacob had two wives.
Yakobo alikuwa na wake wawili.
He loved one.
Alimpenda mmoja.
You know, the Bible is very, very honest.
Unajua Biblia iko wazi kabisa
You know that Rachel was very well built.
kwamba Rachel alikuwa mzuri.
She was beautiful.
Alikuwa mrembo.
She had a very good figure.
Alikuwa na umbo zuri.
If you read the Bible properly, it will say all that, right?
Ukisoma Biblia vizuri inasema hivyo.
Uh-huh. So it's not bad to have a good figure. Eh? It's not bad to look nice.
Kwa hiyo kuwa na umbo zuri sio vibaya.
Yeah, it's not spiritual. It's not spiritual to look bad. Yeah, I mean, you know, people, Pentecostals before, they said you to be spiritual, you have to look a certain way, you know, dress somehow. Mm.
Wapentekoste zamani walikuwa wanasema kiroho unatakiwa uonekane kwa namna fulani hivi ambayo labda haivutii sana.
Okay? Eh.
Ndio unakuwa wa kiroho.
Eh. But the Bible says that this one had a very nice figure.
Na lakini Biblia inasema huyu Rachel alikuwa na umbo zuri.
And when Jacob saw it, he said, "This is my wife."
Na Yakobo alipomwona akasema huyu ni mke wangu.
It was Romeo and Juliet.
Alikuwa ni Romeo na Juliet.
All right? But then the father decides that, no, we have to get married the older one first.
Lakini baba yake akasema hapana, lazima olewe mkubwa kwanza.
All right? And he tricked him and gave him the first one.
Kwa hiyo akafanya mchezo pale akampa yule wa kwanza.
And the Bible says that Rachel was hated. Leah was hated.
Na Biblia inasema kwamba Lea alichukiwa
So much that it seems that most of the time Jacob was staying in the house of Leah.
kwa kiwango ambacho mara nyingi sana Yakobo alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Rachel.
And, you know, Leah had to give, almost like to pay bribes in order for Jacob to come visit her.
Kwa kiwango ambacho mpaka Lea wakati mwingine akawa anatoa rushwa ili Yakobo aje kumtembelea, aje kukaa naye kwake. Anajipendekeza pendekeza, tuseme hivi.
All right, you give some vegetables.
Wakati mwingine anampa mboga mboga.
Please tell the husband to come visit me.
Anamwambia mwambie mume wangu aje nitembelee.
But the funny thing is, every time Jacob came to the house, you know, a child was born.
Na kwa namna ajabu sana kila wakati ambapo Yakobo alikuwa anakuja kwa nyumba ya Lea anapatikana mtoto.
The one that is staying with all year, there is nothing coming out.
Yule ambaye amekaa naye kwa muda mrefu hamna kitu ambacho kinatokea.
So the firstborn, Reuben, came.
Kwa mtoto wa kwanza Ruben akatokea.
Okay, another time Jacob comes, another boy comes.
Akaja kijana mwingine tena wakati mwingine.
And all the important people that came out of Israel came from Leah.
Na watu wote muhimu ambao walikuwa kwenye taifa la Israeli wametokea kwenye tumbo la Lea.
All right, so Reuben, the right of the firstborn came to him.
Kwa hiyo Ruben ambaye haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuja ndani yake.
All right, and then all the kings, Judah, came from Leah.
Na wafalme wote kama Yuda ametokea ndani ya Lea.
All right, all the priests, Levi, came from Leah.
Makuhani wote ambao ni Walawi wametokea ndani ya Lea.
The same one that was hated was the one that God blessed.
Yule ambaye alichukiwa ni yule ambaye Mungu alimbariki.
So whenever you are denied something that other people has, God gives you a supernatural thing that outdoes that which is in the physical.
Kwa hiyo kila wakati ambapo unanyimwa kitu ambacho wengine wanacho, Mungu anakupa kitu cha kiungu zaidi kuliko vile.
All right? There is something special that God gives to you.
Kwa hiyo kuna kitu muhimu ambacho Mungu anakupa.
Hallelujah.
Amen.
I mean, I can give my own example that I did not have a very good relationship with my father.
Ya, naweza nikatoa mfano kwamba sikuwa na uhusiano mzuri na baba yangu.
Up to the day that my father died, I don't remember once when he told me that I love you.
Mpaka baba yangu anakufa, sikumbuki siku yote baba yangu aliniambia kwamba ananipenda.
But that same thing has been the reason why I've sought God and I've known him as a father.
Na hicho ndio kitu ambacho kimenifanya nimuone Mungu na kumfahamu kama baba yangu.
The suffering that I went through in our family,
Mateso ambayo nimepitia katika familia yangu.
having a mother who was mentally ill for 16 years,
Kuwa na mama ambaye kwa miaka 16 ana changamoto ya akili.
and all those things that I went through have been a reason why God has taken out something in me that has caused me to have a hunger to seek the healing of people.
Hayo mambo yote ambayo nimepitia yamemfanya Mungu achutoe kitu fulani ndani yangu na kunifanya niwe na shauku ya kumtafuta yeye.
So the The place of pain in your heart, God can bring out a ministry so powerful in your life.
Sehemu ya maumivu ya moyo wako, Mungu anaweza akatoa huduma kubwa sana kwenye maisha yako.
Oftentimes your purpose is hidden within your pain.
Mara nyingi sana kusudi lako limefichwa ndani ya maumivu.
Okay? So, all those things, they are creating for you an eternal weight of glory.
Na hivyo vitu vyote vinatengeneza utukufu mkuu wa milele.
David, the one that was rejected, that was not counted in the family, is the one that God chose to be king.
Daudi yule ambaye alikataliwa katika familia yake na kutambulika ndiye ambaye Mungu alimchagua kuwa mfalme.
All right? The rejection was the reason God picked him.
Kukataliwa ilikuwa ni sababu ya Mungu kumchagua.
Jephthah was a son of a prostitute.
Yefta alikuwa ni kijana wa kahaba.
That's the one God chose to become the savior of Israel.
Ndiye ambaye Mungu alimchagua kuwa mtumishi au mwokozi wa Israeli.
Anna, the mother of Samuel,
Hana ambaye ni mama yake na Samueli,
did not have children for many years.
alikuwa hana mtoto kwa miaka mingi.
And his co-wife used to mock her.
Na yule mke mwenza alikuwa anamsemea maneno mabaya.
And she mocked her for many years.
Alikuwa anamwambia maneno mabaya kwa miaka mingi.
What she did not know that that pain was producing a prophet.
Na hakuwa anajua yale maumivu yalikuwa yanazalisha nabii.
And we don't know the son, any of the names of the children of Peninnah up to now.
Unajua sisi hapo hatujui hata jina moja mtoto wa Penina mpaka sasa hivi.
But one son that God gave to Hannah
Lakini mtoto mmoja ambaye Mungu alimpa Ana
became the one that was one of the most powerful prophets in the Bible.
akawa nabii miongoni mwa manabii wakubwa katika Biblia.
You know, God has an answer that can quiet the devil.
Unajua Mungu ana majibu ambayo yanaweza kumnyamazisha shetani.
Yeah? God can give you one answer that will keep every devil quiet.
Mungu anaweza kukupa jibu moja ambalo linaweza kumfanya kila shetani akae kimya.
Don't give up on God.
Usikate tamaa kwa Mungu.
Even though answers may take long, don't give up on God.
Hata kama majibu yako yatachukua muda mrefu, usikate tamaa kwa Mungu.
Now, even Solomon.
Unajua hata Sulemani,
Solomon came, David committed adultery with Uriah's wife.
wote tunajua kwamba Daudi alifanya uzinzi na mke wa Uria,
And then he repented.
akatubu.
The child that was that Uriah, I mean, the wife of Uriah was pregnant with, died.
Na yule mtoto ambaye Uria alipata ujauzito baada ya kuzini na Daudi alikufa.
And then Solomon came as the child now from that wife.
Na Sulemani akaja kama mtoto kutoka kwa yule mke wa Uria tena baadaye.
Now you have to imagine how his life was like in that palace.
Hebu jaribu kufikiria maisha ya Sulemani alikuwaje pale ikulu.
Because all the other children will consider him, you are the one that came from that wife.
Kwa sababu watoto pale ikulu wote walikuwa wanamwambia wewe umezaliwa kwenye familia huyo mama wa nje,
In this one that committed adultery with our father.
yule ambaye alifanya uzinzi na baba yetu, wewe sio mtoto wa halali.
You are not a legitimate child. At least our mother, we did a marriage, proper ceremony.
Unajua sisi mama zetu walifunga ndoa nzuri halali kabisa.
And the same thing, God saw it.
Na hicho hicho kitu Mungu akakiona na akamchagua huyo Sulemani kuwa mfalme.
And picked that one to become the king. You know, that's how often God does things.
Na hivyo ndivyo mara nyingi ambavyo Mungu anafanya vitu.
When you are denied something, he gives you something of greater value.
Unaponyimwa kitu, Mungu anakupa kitu cha thamani kubwa zaidi.
Hallelujah. You are not forgotten.
Wewe haujasahaulika.
You know, God does not forget anyone.
Unajua Mungu hasahau yoyote.
God does not forget anyone.
Mungu hawezi kumsahau yoyote.
The Bible says that even a mother may somehow forget the child of her breast.
Biblia inasema wakati mwingine mama anaweza akasahau mtoto aliyemnyonyesha mwenyewe,
But God, he cannot forget you.
lakini Mungu hawezi kukusahau wewe.
He cannot forget the labor of love that you do.
Hawezi kusahau maumivu ya upendo unaomuonyesha.
There was a certain time I used to go to a certain church.
Kuna wakati fulani nilikuwa naenda kanisa fulani.
The church had no iron, like they had no roof.
Hiyo kanisa halina paa.
So the time when the roofing came, we wanted to do the roofing.
Kwa wakati ambapo mabati yamekuja wakataka kuweka paa.
Me and my friends would sleep in that church so that people would not steal this timber.
Yeye na rafiki yake wakawa wanalala kwenye ile kanisa ili watu wasiibe mbao ambazo zimewekwa juu.
That's a long time ago.
Hiyo ni miaka mingi sana.
I don't know what that meant to the heart of God.
Na hiyo sijui ilikuwa inamaanisha nini kwenye moyo wa Mungu.
That I could leave my bed there to go and sleep at a church so that people can...
kwamba ninaweza kuacha kitanda changu na kwenda kulala kanisani.
In fact, I think if a thief came, I would be running away. But somehow I chose.
Lakini nafikiri kwamba hata mwizi angekuja ningekimbia tu.
But we gave ourselves.
Lakini kimsingi ni kwamba tulijitoa.
God knew the commitment of our hearts to the work.
Mungu alitazama kujitoa kwa mioyo yetu kwenye ile kazi.
Maybe it's not by mistake that I'm standing here today.
Na inawezekana labda sio bahati mbaya nimesimama mbele yako leo.
There is a place where these things are coming from.
Kuna mahali hivi vitu jamani vinatokea.
That should have been 2011, so some years ago.
Nafikiri mwaka 2011, miaka mingi imepita.
Yeah. So everything you do, God counts it.
Kwa kila kitu ambacho unakifanya Mungu anakihesabu.
There is a book of remembrance in heaven.
Kuna kitabu cha ukumbusho mbinguni cha kumbukumbu.
Yeah? There's a book of what?
Cha ukumbusho. Kuna kitabu cha ukumbusho.
Remembrance. Things that you have done for the kingdom of God, God remembers them.
Vitu ambavyo umevifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Mungu anavikumbuka.
The only way you are going to miss your reward
Namna pekee ambayo utapoteza thawabu yako
is when you yourself try to get applause from people.
ni pale ambapo wewe mwenyewe utataka watu wakusifie.
So you do something, you want people to clap hands.
Unafanya kitu unataka watu wakupigie makofi.
Jesus said, once people clap hands, you have received your reward.
Yesu anasema watu wakikupigia tu makofi umeshapata thawabu yako.
So some things do keep quiet.
Kwa hiyo kuna vitu vingine fanya, kaa kimya.
Okay?
Amen.
Don't do it to be seen by people.
Usifanye ili uonekane na watu.
Whether it's prayer, do it. Don't require somebody to clap hands for you.
Inawezekana ni maombi, fanya, usitake mtu yote akusifie.
Hallelujah.
Amen.
All right. Now, there are many things I can say, but we have to close the service.
Kuna vitu vingi ambavyo naweza kusema, lakini nafikiri nataka tumalize ibada.
As much as we have sown good seeds,
Kwa kiwango ambacho tumepanda mbegu njema,
there are also times when we have done evil.
na kuna wakati mwingine pia tumefanya vibaya.
All right? There are things that we have done, we don't want God to give us a reward of that.
Kuna vitu ambavyo tunavifanya na tutaki Mungu atupe thawabu ya hivyo vitu.
Sometimes we are the way we treated people that was not good.
Kuna namna wakati mwingine namna tulivyowafanyia watu haikuwa nzuri.
Some of us, when we look at our past, we say, God, please, I don't want what I used to be to come to me.
Wengi wetu tunapotazama nyuma tunasema Mungu, sitaki kuwa vile nilivyokuwa zamani.
There was a life that I lived that I don't want the reward of that.
Kuna maisha ambayo nimeishi, sitaki thawabu ya maisha haya.
There is a certain preacher.
Kuna mhubiri mmoja
He went to preach to someone who was a drunkard.
alienda kumhubiria mtu fulani ambaye alikuwa ni mlevi.
So the guy slapped him, slapped the pastor.
Yule mlevi akampiga kofi yule mchungaji.
And the pastor continued to preach to him.
Na yule mchungaji akaendelea kuhubiri.
And the guy slapped him again.
Yule mlevi akampiga tena kofi.
And the pastor continued to preach.
Na yule mchungaji akaendelea kuhubiri.
And somehow the word got deep into his heart. The guy started crying.
Na kwa namna ajabu sana neno la Mungu likaingia ndani yake, yule mlevi akaanza kulia.
And then he told the pastor that he was born again, but he had backslidden.
Na akamwambia mchungaji kwamba yeye alishaokoka lakini akarudi nyuma.
So the anger was because he did not want to hear the word of God again.
Kwa hiyo hasira ile kufanya mpige ni kwa sababu alikuwa hataki kusikia neno la Mungu tena.
So he repented.
Kwa hiyo akatubu.
Now that one is a pastor today.
Kwa hiyo sasa hivi ni mchungaji.
That Mrev, okay?
Yule mlevi sasa hivi ni mchungaji.
Now that pastor told him that these slaps that you have given to me are a seed.
Kwa yule mchungaji alimwambia, hayo makofi uliyonipiga mimi ni mbegu.
You have to expect that people are going to beat you as well.
Kwa hiyo lazima utegemee kwamba kuna watu watakupiga na wewe hivyo.
And it's true, that guy has been beaten several times.
Na ni kweli huyo jamaa amepigwa mara kadhaa.
So there are seeds we sow that we don't want to reap.
Kwa hiyo kuna mbegu ambazo tumepanda kwa kweli hatutaki kuzivuna.
Now, what can we do?
Na tunaweza kufanyaje sasa?
Now, the important thing is that Jesus came for such a problem.
Na kitu cha muhimu ni kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya jambo hilo.
The blood that Jesus shed on the cross was to cover for the sins that we have committed,
Kwa damu ambayo Yesu alimwaga msalabani ilikuwa ni kufunika na kuondoa dhambi ambazo tumezifanya,
so that we cannot get the consequences of the sins we have committed.
ili tusipate matokeo ya dhambi ambazo tumezitenda.
Sometimes it's not us who sinned.
Wakati mwingine sio sisi ambao tulifanya dhambi.
Sometimes we are coming from parents where the blessing of God is not there.
Wakati mwingine tunatokea familia ambazo baraka za Mungu hazipo kwenye hiyo familia.
If for example, if your father was a witch, you know that thing, it's a case on the family, yeah?
Unajua kwa mfano kama babako alikuwa mchawi, unajua hilo jambo ni kesi kubwa sana kwenye familia. Yaani tunatokea familia ya wachawi.
Ni hatari sana.
Many of us may not realize, but if you have godly parents, that's one of the biggest blessings that you have in life.
Na wengi wetu hapo tunaweza tusielewe, lakini kama una wazazi ni miongoni mwa baraka kubwa ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako.
Godly parents, not just wazazi, but wazazi wa mcha Mungu, eh?
Wazazi wacha Mungu kama unao ni baraka kubwa.
Aha. Yes. It's a very, very big blessing.
Ni baraka kubwa.
They cover you from things that you don't know you could have gone through.
Wanakufunika kwenye vitu ambavyo usingejua au ambavyo usingetakiwa kuvipitia.
Someone was giving an example.
Mtu fulani alikuwa anatoa mfano.
He said, sometimes you may be wondering
Wakati mwingine unaweza ukawa unashangaa
that you are praying so much and your friend doesn't pray so much, but his life seems to be going ahead.
kwamba unaomba sana na rafiki yako ombi sana na maisha yake yanaendelea tu,
And you want to behave like that one.
na unataka uwe kama yeye,
He says, but you don't know that maybe that one, his grandfather was the one that translated the Bible to Swahili.
na unaweza usijue kwamba inawezekana babu yake ndiye ambaye tafsiri Biblia ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili,
Okay? And this one is walking in the blessings of what? Of the family.
na huyo anatembea kwenye baraka za familia,
You are coming from in a family where your grandfather was the leader of the Uko. I mean that
na wewe unatoka kwenye familia ambayo babako au babu yako alikuwa ni kiongozi wa chief kwenye ukoo.
he is a chief. Yes, he was the one who was the witch doctor of the clan.
Alikuwa labda mganga wa kienyeji wa ukoo.
Your prayers have to be different.
Maombi yako lazima yawe tofauti.
You have an inheritance to undo. You create a new one for your family.
Una urithi wa kutakiwa ubadilishe mambo, utengeneze mapya.
Leave that one to be praying 10 minutes. You have to pray 4 hours.
Mwache ule aombe dakika 10, wewe utakao uombe masaa 4 na kuendelea mbele.
Yeah, because you are the one that's creating a new generation for the family.
Kwa sababu wewe ndiye ambaye unatengeneza kizazi kipya kwenye hiyo familia.
Yeah? So when your friend is lazy, leave him. Maybe he's coming from a better family.
Kwa hiyo kama rafiki yako ni mvivu, mwache, inawezekana anatoka familia nzuri.
Yeah? You are creating the family from where the blessing has to come from you.
Wewe unatengeneza familia ambayo baraka za Mungu zitapitia hapo.
You see, Abraham came from a family where they worshipped idols.
Unajua Abrahamu ametokea familia ambayo wanaabudu miungu.
And you can see that from Abraham, from the second one, the third generation, all of them struggled with giving birth to children.
Na unaweza ukaona kwenye kuanzia kwa Ibrahim na kwa vizazi vingine wengi walihangaika sana kupata watoto.
Abraham, Isaac, they had to pray, all of them to pray for them to have children.
Ibrahim mwenyewe na Isaka itakiwa mpaka waombe ili waweze kupata watoto.
Until Jacob came, the guy now was just giving birth to children.
Mpaka Yakobo alipofika yeye ndo akaanza kuzaa tu watoto, walizaa watoto wengi sana.
All right? The Bible says that cases will go from up to the fifth generation, yeah?
Biblia inasema kwamba laana itafika mpaka kizazi cha 4.
Yeah. Yeah. So, but when you have Jesus, you don't need to wait for generations. It can start from within you.
Kwa hiyo unapokuwa na Kristo huwezi kuanza kufanya kazi kwa ajili ya vizazi, inaanzia ndani yako tu.
It can start with you.
Inaweza kuanza kwa ndani yako.
When you repent and choose a different lifestyle, everything can change.
Unapotubu na kuchagua maisha mengine, kila kitu kinaweza kubadilika.
All right? I'm not going to read this, but there is a scripture that it's a story that you may have to read.
Kuna sitasoma ile andiko, kuna story ambayo lakini inatakiwa ukasome.
1 Chronicles
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 33
chapter 33, from 10 to 13.
kuanzia mstari wa 10 na wa 13.
There was a king called Manasseh.
Kulikuwa na mfalme anaitwa Manase.
Manasseh was a very bad king.
Alikuwa ni mfalme mbaya sana.
In Israel there are good kings and there were bad ones.
Unajua kuna vitu vizuri na vitu vibaya.
Kings were good kings and good bad ones.
Kulikuwa na wafalme wazuri na kulikuwa na wafalme wabaya.
Almost every good king ruled for 40 years.
Karibia kila mfalme mzuri alitawala kwa miaka kuanzia 40.
All right? If you are bad, your time of ruling was very short.
Kama utakuwa mbaya, umri wako au muda wako wa kutawala utakuwa mdogo.
Okay? Now, Manasseh came.
Kwa hiyo Manase akaja.
Manasseh was so bad.
Manase alikuwa mbaya sana.
He worshipped everything.
Aliabudu kila kitu.
In fact, at one point, he began to give his own children to be sacrificed to idols.
Kwa kunifika hatua mpaka watoto wake akawa wanatoa wawe sadaka kwa miungu.
That was a worship of a very bad kind.
Hiyo ni ibada ya mbaya sana.
So God sent a king to come and take him to captivity.
Kwa hiyo Mungu akatuma mfalme aje amchukue kwenda kwenye utumwa.
And then took him to captivity.
Akamchukua, akampeleka utumwani.
And the man, while he was there, he began to humble himself.
Na yule jamaa alipokuwa kule akaanza kujinyenyekesha.
He began to pray and ask God to forgive him.
Akaanza kuomba. Akaanza kumwomba Mungu amsamehe.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
God forgave him and took him back to his kingdom.
Mungu alimsamehe, akamrudisha tena kwenye ufalme wake.
Manasseh ruled for 40 years.
Manase alitawala kwa miaka 40.
Now, if God can forgive Manasseh, you are not a bigger problem.
Kama Mungu alimsamehe Manase, wewe sio tatizo kubwa.
Yeah? Your sin is not too big that God cannot forgive.
Dhambi zako sio nyingi kiwango ambacho Mungu hawezi kuzisamehe.
Even if you aborted, God can forgive you. Aborted, you did abortion.
Hata kama ulitoa mimba, Mungu anaweza kukusamehe.
Okay? Because as long as the devil can keep you feeling guilty, he has won the battle.
Kama shetani utamruhusu aendelee kukufanya wewe uhisi hatia, basi atakuwa ameshinda vita.
If you still remember, if you have a sin consciousness within you, faith is very difficult to work in your heart.
Kama una hatia ya dhambi ndani yako, imani haitakuwa na nguvu ya kufanya kazi ndani yako.
So Jesus came so that we can experience the mercy of God.
Kwa hiyo Yesu alikuja ili kwamba tuweze kupata neema ya Mungu
And we can experience the reward of his obedience.
na tuweze kupokea thawabu ya utii wake.
Hallelujah.
Amen.
All right, let's stand up.
Hebu tusimame.
All right.